Hey, habari tena. Ni asubuhi nyingine njema. Bado kuna giza giza kidogo, giza la saa 11. Lakini Mungu ni mwema na bye brother. Mungu ni mwema na anatusaidia. Na ningependa tujifunze kuhusiana na somo letu zuri tunaloendelea nalo la kufahamu kuhusu upendo. Upendo ni sanaa na upendo is a lifetime course. Upendo ni kozi ya maisha, ni masomo ya maisha. Kila siku lazima tujifunze kuhusu upendo ili tuweze kuendelea vizuri baina ya mahusiano yetu na Mungu, lakini pia mahusiano yetu na wanadamu wote kwa ujumla. Jana nilitangulia kukuonyesha sifa ya upendo na nikasema kwamba sifa mojawapo ya upendo ni kwamba upendo ndio kifaa kinachotusaidia kuwaelewa wengine. Katika haya maisha we have different world views. Tuna namna tofauti tunayotofautiana katika kufikiri. We differ in terms of life experience. Kwa hiyo kila mtu unayekutana naye ana mtazamo tofauti tofauti kuhusiana na maisha ya hapa duniani. Na hii ndio sababu tunatumia upendo kama kifaa kinachoweza kutusaidia kuishi na watu wengine vizuri na kuishi kutokana na mitazamo yao walionayo. Leo nakuletea sifa nyingine ya pili ya upendo. Sifa nyingine ya pili ya upendo ni kwamba upendo ndio kifaa kinachotusaidia kutokuyapita matatizo. Kwa nini? Kwa sababu upendo hutusaidia kuyaona matatizo. Na tunapoyaona matatizo au kuyagundua, hatuishii tu kuyaona, bali upendo ndio kifaa kinachotusaidia kuchukua hatua ya kutatua matatizo. Watu wengi sana nakuwa nakutana nao wanalalamika kuhusu matatizo mbalimbali. Wanalalamika, unasikia anasema hawa watoto wa mitaani ni wabaya, hawa sijui wezi wanaiba. Lakini ni hatua gani ambazo unachukua practical ambazo ni za kusaidia serikali kuondoa hilo tatizo? Upendo, unapojifunza kuhusu upendo, hautakuwa mtu tu wa kuishia kulalamika, hautakuwa mtu tu wa kusema jiji langu ni chafu, Mbeya ni chafu au Arusha ni chafu. Hapana, lazima uchukue hatua kwa sababu upendo ndio kifaa kinachokusaidia kuchukua hatua ya kutatua tatizo. Na si lazima wakati mwingine ulimalize tatizo, lakini unaweza ukachukua hatua tu ya kuanzisha mchakato wa kuliondoa tatizo na watu wengine au mamlaka husika zikamaliza tatizo hilo. Nikutakie siku njema na ubarikiwe.